Mkiongozwa na mwongoza mada Bi Susan Ndomba Dolan, mtendaji mkuu wa ATE. Huyu ni mwanasheria kwa zaidi ya miaka 20 sasa, mbobevu. Naomba wale wanajopo muwe mnakuja, usisubiri nitaje, nitataja wakati mkiwa mmekaa au mmefika, tuokoe muda. Bi Susan Ndomba ni mbobevu wa sheria za masuala ya kazi na jinai. Tafadhali kaa pale. Na pia amefanya kazi katika ofisi ya mwanasheria mkuu na yuko kwenye bodi mbalimbali. Wa pili ni Profesa Apolonia Kelenge. Tafadhali njoni, tafadhali njoni. Mkufunzi mstaafu wa kimataifa katika nyanja mbalimbali za mikakati, uongozi, jinsia katika uongozi na usimamizi, utawala na usimamizi wa biashara za kimataifa. Mwanajopo mwingine ni Anna Bahati. Anna Bahati ni kiongozi mwenye maono na mtetezi wa usawa wa jinsia, ujumuishi wa wanawake na vijana kazini, mtaalamu wa uongozi na hatua za tabia nchi, mambo ya climate. Kwa sasa anaongoza Women Credit Wealth, Creating Wealth chini ya Mama Graca Machel Trust, akihamasisha maendeleo ya kiuchumi kwa wanawake barani Afrika. Tunaye, tafadhali panda. Naam, tunaye Bikali Minge, karibu. Huyu anatoka kwenye Confederation of Norwegian Enterprise, ile NHO, ambao ndio wadau wakubwa waliowezesha kufanyika kwa programu hii. Tunaye Bi Lilian Mwakalebela Mbasi, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIB Development Bank, mwanachama wa Female Future Program, alikuwa cohort ya 9, mtaalamu wa benki mwenye miaka 20 na zaidi katika sekta ya fedha, na amefanya kozi ya TIB, kazi TIB kwa miaka 7. Kuna mtu sijamtaja? Ya, sijamuona mheshimiwa mbunge. Sijamuona mheshimiwa mbunge kupanda hapa. Mheshimiwa Charles Raymond, mbunge mwenyekiti wa Tanzania Women Parliamentarians, ambaye anatukamilishia safu hiyo ya mada itakayozungumzwa juu ya wanawake na wasichana wote, haki, usawa na uwezeshaji, ikiwa ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu. Sasa narudisha microphone kwako Bi Susan kuendesha mjadala huu. Mjadala huu utakuwa kwa dakika 15. Ukiniona nasogea hapa ujue zimebaki dakika 3.
Asante, asante sana.
Karibu.
Asante sana Bakari. Mheshimiwa Rais, asante kwa ruhusa hii ili tuweze kuendelea na mjadala mfupi sana kuhusiana na mada au kauli mbiu ya Siku ya Wanawake Duniani, lakini tunaenda kuiambatanisha na kuifungamanisha na miaka 10 ya programu ya Mwanamke Kiongozi. Na kama ambavyo walitambulishwa hapo awali, hawa ni kuna wakufunzi, lakini kuna wanufaika wa programu ya Mwanamke Kiongozi kwa maana ya The Female Future Program, lakini pia tunao Mheshimiwa Shali ambao yeye ni mnufaika kwa upande wa wabunge ambao pia mafunzo yao uliweza kuyapata. Basi kwa kwanza naomba nianze na Profesa Apolonia Kerenge ambaye ni consultant kutoka ESAMI, na yeye amekuwepo na programu hii tangu inazinduliwa mwaka 2016. Profesa, umekuwa mkufunzi wa programu ya Wanawake Kiongozi tangu ilipoanzishwa.
Na wewe kwenye wasifu wako unaonekana kwamba umefundisha programu za wanawake na management kwa muda takribani mrefu sana. Tueleze tofauti yake ilikuwa nini na sasa tumefika miaka 10.
Okay, nashukuru sana Bi Susan, Mheshimiwa Rais. Nimeanza kufundisha kozi za management kwa kina mama tangu mwaka 1983, tukianzia na ESAMI ikiwa imefadhiliwa na Jumuiya ya Nchi za Madola kwa Afrika ya East Africa na Southern Africa, alafu tukaenda West Africa tukafanyia Freetown kwa wanawake huko West Africa pia. Tumefanya kozi nyingi sana, ila tofauti yake na hii moja, wakati ule tulikuwa tunafikiri mama hana muda wa kwenda kwenye kozi. Kwa hiyo tunawapa tu zile concept za management na leadership ili waende wakazitekeleze. Lakini tulichokuja kuona kwamba ni tofauti, hatukujua kwamba kuna kiini utamaduni kandamizi. Mama anakuwa na hiyo elimu, lakini kujikwamua katika ule utamaduni kandamizi inakuwa mgumu. Na pia tunashukuru kwamba ATE, kwanza nianze na wewe Mheshimiwa Rais kwamba ulivyokubali kuwa mdhamini wa huu mradi, uliupokea na kutupa changamoto kwamba tupanuke na kuwaongezea watu wengine. Nashukuru pia ATE ambaye alikuwa ndiyo mwenyeji wa huu mradi. Hakuona tu kwamba tumefundisha, tumemaliza, tunaachia hapo. Ndio tumesema kwamba mradi umeongezeka, wahitimu wameongezeka maradufu, kwa sababu ATE pia wamefanya kazi kubwa ya kuwahamasisha waajiri. Usiweke tu 45%, 50%. Hiyo namba unaipata wapi? Wanawake kweli wapo, lakini wana uwezo, hatutaki mwajiri apate hasara. Kwa hiyo ATE wamewahamasisha waajiri kuweza kuwaleta akina mama waje kwenye hayo mafunzo. Pia tunashukuru na ESAMI ambao walishiriki na NHO katika kutengeneza mitaala, kwamba hatutoi tu uongozi na management, bali tuanzie kwenye kiini cha matatizo. Yule mwanaume ajitambue, na mmesikia wanasema wamejitambua, wametathmini majukumu, wamefanya nini mpaka wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ESAMI kwa kutengeneza hiyo mitaala na NHO na pamoja na ATE wameanzia hapo mpaka kufikia hapa ambapo tumeona mafanikio. Asante.
Asante sana Profesa kwa kutupatia muktasari na mrejeo wa programu jinsi. Naomba niende moja kwa moja kwa mnufaika wa programu Lilian Mbasi Mwakalebela. Lilian, ulijiunga na programu hii kohoti ya 9 wakati wewe tayari ulikuwa nina